Na nikiri mna mbunge makini kabisa kabisa, mbunge mwenye hadhi ya jimbo la makao makuu ya wilaya. Chenichi. Huyu ni mbunge mzoefu wa kufanya kazi serikalini, kashakuwa wizara kadhaa, wizara 7. Kwa hiyo jambo lolote linalohusu maendeleo ya hapa anajua liko kwenye wizara gani na mtaalamu gani anasimamia. Hata hivi haya mambo ya ukamilishwaji yalivyokuwa yametolewa hapa, Mheshimiwa Waziri, hii hata haitanipa shida ya kufuatilia. Haya unayamudu kabisa. Fuatilia hiyo bilioni 1, takriban bilioni 1.5 ipatikane, tukamilishe hapa kwenye eneo la afya na maeneo mengine yale ambayo yalikuwa yanahitaji hiyo nyongeza. Bahati nzuri wewe unajua kona zote. Huyu anafika mpaka Ikulu na kwa waziri mkuu ndio ofisini kwake. Kwa hiyo mna jembe kweli kweli. Na mimi niwaambieni, mkataba wenu na mbunge ni maendeleo. Atashughulika na shughuli za maendeleo, na bahati nzuri mmesikia jinsi anavyojua kona zote, maeneo ambayo yanahitaji fedha, yanahitaji maendeleo, anajua. Haya maeneo mengine mengine yale acheni madiwani wasimamie na mwenyekiti wa halmashauri. Yeye ashughulike na mambo makubwa ya kuhakikisha fedha inakuja kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maendeleo. Akishaambiwa jambo fulani kwenye kata gani kule, alitaja kata gani, Mlola, wapi huko Mlola, akishaambiwa pana shida hii na hii, hata yeye asipofika, yeye ashughulikie tu fedha iende pale, atakuwa ameshafika. Kwa hiyo mna mbunge makini, muungeni mkono. Wakati mwingine tunatengenezeanaga vijungu vidogo vidogo hivi ambavyo havina maana yeyote. Watu wakitaka kuanza umbea umbea hivi wanaanza. Mbunge hata ukimpigia simu hata haipokei. Sasa kama umechagua mbunge ngazi ya profesa, unatarajia siku nyingine atakuwa kwenye baraza, unatarajia siku nyingine yuko na rais, unatarajia siku nyingine yuko na waziri mkuu, unatarajia siku nyingine yuko na rais wa Benki ya Dunia. Mnataka kila siku awe anatoka kupokea simu kama msimamizi wa call box. Kuna aina ya mtoto akifika ngazi fulani, wewe mwenyewe mzazi inabidi kuna vitu uanze kumvumilia.